Okay. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV, popote pale ulipo mnatufuatilia kwa njia ya television ama kwa njia ya simu ama kwa njia ya redio, popote pale ulipo natumaini unabarikiwa sana, na kama unabarikiwa ni vizuri habari hizi ukazisambaza kwa watu wengine. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya ngapi? Ya nne ya Tanzania, aliwahi kusema kizuri kula na wenzako, kizuri kula na wenzako. Sasa mimi nakushauri nyie ndugu zangu wa Kenya mliokuwepo hapo maeneo ya Mombasa, Nairobi, ni vizuri ukashare kazi hizi zikafika kule Nakuru, Kisumu, Naivasha na kwingineko. Na Bongo kama kawaida, tuendelee kusapotiana kibingwa. Yes, Mungu ni mwema, God is good always the time. Leo tunakuja kuangalia sababu za mtu kuwa na stress. Nini kisababishi cha mtu kuwa na stress? Kwa nini mtu unakuwa na msongo wa mawazo? Unajua msongo wa mawazo maana yake nini? Au ukitaka ulione jambo hili katika uhalisia wake ni kama vile foleni ya magari. Foleni ya magari, magari jinsi yanavyokuwa yamepangana kwenye mataa labda, au tu itokee ajali magari yapangane. Kwa hiyo mtu unakuwa na msongo wa mawazo ni kama vile magari yanavyopangana. Kuna nini? Kuna vilikumo ndani, kuna vibajaji, kuna magari makubwa maskania, kuna malori, kuna sijui Prado, kuna Land Cruiser, kuna hivyo magari mengine mnajua Subaru, Forester, ndio magari mengine mnayoyajua. Kwa hiyo kuna mawazo ambayo yanalingana na Subaru, kuna mawazo ambayo yanalingana na ST, kuna mawazo ambayo yanalingana na Prado, kuna mawazo ambayo yanalingana na Land Cruiser, kuna mawazo. Sasa hayo yote yanakuwa yamepangana barabarani. Barabara ndio bongo lako, ndio kichwa chako hicho, kinakuwa magari yamepangana. Sasa wewe unakuwa na msongo wa mawazo, hujui uanze na lipi, uanze na lipi, Uanze na nini? Na Prado au na Baruni au na Forester au na Lamborghini au na kadhalika. Sasa tuone sababu ambazo zinamfanya mtu kuwa na stress. Moja, vifo vya wazazi ndani ya familia. Ikitokea labda amekufa mama au baba, watoto wanapata stress. Nani atasomesha? Nani atatutunza? Nani atatulisha? Nani atatuvisha? Nani atatuongoza? Nani atatushika mkono? Nani atatujengea nyumba? Nani atatusaidia kufikia malengo yetu, kufikia ndoto zetu? Nani atakatusaidia? Kwa hiyo watoto wanakuwa na stress, unaanza kuona hata utaratibu wao wa masomo, kama walikuwa wanasoma wanashuka kwa kiwango kikubwa. Hata ukikaa nao unaona wananyongea, hawana afya nzuri, wanakuwa na afya mgogoro, wengine wanaanza kupata na magonjwa, na wengine wanaweza kupata hata pressure au hata kisukari katika umri mdogo sana kutokana na mawazo. Hawali vya kutosha, hawalali vya kutosha, hawapati mapumziko, hawapati furaha katika maisha yao. Kwa hiyo stress inaweza kusababisha na vifo vya wazazi. Lakini sio tu wazazi, inaweza kuwa pia ni vifo vya watoto, labda mtoto amekufa, wanakuta wazazi au tena watoto wenzao wanaweza kupata stress, au pia kifo cha mpenzi, mtu mpenzi wako unampenda, mmeishi naye vizuri, mmekaa, mmezaa watoto, mfanyie ghafla anatoweka, anakufa kwa ajali au anakufa tu kwa magonjwa, anakufa kwenye mapigano na nini. Hiyo pia inakusababisha uwe na mawazo sana, uelewi, unajiuliza inakuwaje sasa, utampata wapi kama yule mwenye uzuri kama yule ambaye utapendana naye, utaishi naye kwa furaha kama yule na kadhalika. Ehe, hapo lazima upate stress mwanangu. Talaka ni vigumu sana kwamba mtu anapewa talaka aondoke ana furaha. Labda kama huyo mtu awe mcharuko, Mwajuma ndala ndefu, lakini kama mtu mwanamke mtulivu, mwanaume akuja anamwambia kwanza leo sikutaki, chukua talaka 7, hata kuku wenu wasije kwenye mtaa wetu hapa, unapiga talaka za watu na wanyama. Sasa talaka ni kwa sababu naachana na mtu ambaye kwa anampenda, mtu ambaye kwa anamfurahia, umeishi naye, mmetoka, mmejenga pamoja, labda kuna mambo mengi mazuri mlifanyana kwa pamoja kwa upendo. Enzi hizo penzi lilikuwa la moto, la furaha kweli kweli, upendo unafuka moshi wa waridi, maua, nani, ubani. Sasa hivi watu mnakuja mnaachana, hapo mtu anapata stress kwamba inakuwaje, nimekosea wapi, shida yangu nini, au mimi na udhaifu gani?
Tatu, matengano. Kuna wale ambao hawawezi kuachana labda katika ndoa. Unakuta kuna zile ndoa hawaachani. Kwa mfano sisi Wakristo, ukioa ndio umeoa, umepatia, umekosea, utajua mwenyewe. Sorry. Pambana na hali yako. Wewe umemwoa mwanamke sura kama tafadhali nipigie, miguu kama anaenda anarudi anakata kona, utajua mwenyewe. Umempata mwanaume kichwa kama treni, anakuambia kama boga ama kama matikiti kudondoka kudondokea, utajua mwenyewe. Ndio umechaguo lako, umempenda mwenyewe, hakuna kuachana. Sasa wengine wanaona, oh, sasa mimi nitaishi naye mpaka lini? Mbona tupendani? Kuachana talaka hamna, ndo wanatengana. Sasa katika hali ya kutengana, inafika kipindi unamisi mwenzako, yani unamhitaji mwenzako, lakini sasa muelewani, ndio unaanza kuingia kwenye mawazo, sasa atakuwa na nani, au kampata mwingine mzuri kuliko mimi, mbona hivyo hivi na hivi. Kwa hiyo stress inaingia taratibu. Nne, magonjwa. Magonjwa mfano ukipata sukari leo, ukigonjwa kisukari, kansa, ukimwi na kadhalika, ama stroke au ulemavu. Unawaza sasa, mimi leo ni mlemavu, siwezi kunyanyuka, natembelea magongo, mimi sasa hivi ni kipofu, siwezi kuona, mimi sasa hivi nina matatizo ya ngozi, yani nikitokeza natisha, kuna mtu anaweza kunikaribia. Umepata kansa, maana yake muda wote utakuwa unaenda kupata matibabu nini, au umekuwa kiziwi, ulikuwa unasikia vizuri, sasa hivi huwezi kusikia chochote, umepata ugonjwa masikio. Kwa hiyo unapata stress, unaanza kuwaza itakuwaje, watu wananionaje, utanichukuliaje. Na mbaya zaidi kama sasa ulikuwa ni mtu ambaye unalinga sana na kujiona wewe keki pale mtaani kwenu, ndo hapo utakapojua ujui. Ndoa, kuna watu wanapata stress baada ya kuingia kwenye ndoa, kuanza kuyafikiria maisha mapya ya ndoa, kuishi kama mke na mume, kupika na kupakua, kuendelea kuongozana kwenye maisha ya ndoa ambayo ushazoea kwenu, wewe unakaa kwenu, unapikiwa chakula na mdada, au labda unajipangia ratiba yako ya kurudi. Wewe mwanaume sasa hivi umeingia kwenye ndoa, wewe ni mume wa mtu, lazima ukae pale ukae msikize mkeo, muwe na majadiliano ya hapa na pale. Lakini pia stress inakuja kwa sababu nyinyi wanandoa kila mmoja amelelewa kivyake. Mwingine amelelewa kama iko jeshini, mwingine kalelewa kama vile mtoto wa ushuani. Sasa mmekutana labda kwenye mazingira ya chuo, mazingira ya kanisani au mazingira yoyote yale ambayo yameweza kuwakutanisha watu ambao labda mna tamaduni tofauti, mna imani pengine tofauti. Kwa hiyo stress inakuwepo jinsi ya kuweza kuharmonize, yani kuviweka hivi vyote kwa pamoja na mkaweza kuwa mna maisha ambayo yenye maridhiano, mwenye maelewano mazuri, lazima stress itatokea. Sita, kustaafu. Ulikuwa unafanya kazi, labda umeajiriwa kwenye taasisi, hospitali, walimu, wanajeshi, polisi, au labda kwenye kiwanda, ulikuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, au ulikuwa kwenye taasisi yoyote ile, idara yoyote ambayo inaweza kuajiri. Sasa umestaafu na shughuli pengine ulikuwa unaifanya ni ya huko huko tu, huwezi kuifanya tena labda huko mitaani. Unajiuliza sasa nitaishije? Siwezi kwenda kazini tena, siwezi kuajiriwa tena, sina uwezo wa kufanya ile kazi mahali pengine. Unakula, unakaza, unakula pensheni, huwezi kutoka kwenda kufanya. Kwa hiyo hapo pia kuna stress zinaingia. Sita, mimba. Mfano mwanafunzi miaka 30 ukimpa mimba mwanafunzi. Sasa mwanamke mwanafunzi wa kike amepata mimba, anapata stress. Atazaa manake akiwa mtoto na akiwa nyumbani. Lakini pia na yule mwanaume aliyompa huo ujauzito naye anakuwa na stress, maanake atakamatwa, atafungwa, ataadhibiwa. Lakini pia na huyu binti atazaa akiwa mtoto, zile stress za kwenda kule nani maternity, sijui labor, sijui mambo gani ile hivyo, na ni complication kibao na vitisho vinakuwa vingi, mawazo yanakuwa ni mengi, anawaza juu ya hatima yake, maisha yake ya baadaye. Sasa kwa kupata ujauzito akiwa mwanafunzi, anahisi kama vile hatima yake imepotea, kesho yake imeharibika. Kwa hiyo mawazo yanakuwa mengi, akikosa watu wazuri wa kumshauri, wa kumtia moyo, huyo ataweza kuharibika, anaweza kuharibikiwa mapema sana. Namba ngapi sasa? Namba 9. 9, mahusiano. Mahusiano ya ndoa, labda mmeoana mna miaka 3, 4, 5, lakini hamna mtoto. Hamna mtoto. Inawezekana mwanaume labda ni na shida ya afya na nini, Hamna watoto, au mwanamke ana shida ya afya nini. Sasa maneno ya wale mapapalazi mashankupe wasiokuwa na kazi mjini wanaanza kufuatilia fuatilia ndoa za watu, maisha ya watu, mbona wana watoto, hii ndoa ya sita ya saba, mawifi aona mashangazi wanaofuatilia fuatilia maisha ya watu hapo, wanaanza kuwanyima raha, wanaanza kuwabuguzi, wanaanza kuwasema sema huku na kule. Kwa hiyo mtu anaanza kuwaza, mimi na shida gani? Mimi ni mgumba labda, au ni tasa, au mimi watu wanakuwa lazima watu watasema, kwa sababu ni kitu cha ajabu. Mnaingia katika mahusiano, mmefunga ndoa, watu wanaona mnaongozana pamoja, wanaona mko vizuri na nini, lakini ya ndani yenu hawayajui, hawayafahamu, hawajui undani wa maisha yenu, lakini wanatamani kuona pale kunakuwa kuna mtoto na nini. Kama kumbukeni Ibrahim na Sara au Penina na Ana kwa mume wao Ibrahim. Naona mambo yanavyokuwa. Kwa stress zinakuwepo. 10, kuzaliwa kwa mtoto, labda familia inapata mtoto. Sasa wanajiuliza mtoto huyu sasa, yale matunzo ya mtoto, nguo za mtoto, dawa, nini nini, mama kumlea mtoto, kuamka usiku. Na unajua watoto wanavolia, wanaweza kulia muda wote, anaweza asilale usiku. Kwa hiyo mama anakuwa na stress, anawaza mtoto huyu ataamka saa ngapi, atalala saa ngapi, atakula nini, ataumwa saa ngapi, ataumwa lini, ataumwaje na nini, stress zinakuwepo. 11, kuhamishwa kazi. Kwa mfano ulikuwa hapa Dar es Salaam maeneo ya Mwenge, unahamishwa kazi, unapelekwa huko mbali kabisa, huko Tandahimba, huko ndani ndani, unapelekwa Chuma cha Nkole Tabora, unapelekwa Iui, unapelekwa sijui Bukoba huko Kayanga. Ah, bwana, unapata stress, unajiuliza nitafikaje, mazingira kule nitayazoeaje, nitaishije? Taabu kweli kweli. 12, matatizo ya kifamilia, migogoro. Familia zenye migogoro, baba na mama waelewani, baba mdogo na baba mkubwa waelewani, mashangazi waelewani na kaka yao, na sasa mnakuwa mnajiuliza migogoro kama hii ikiwepo inaleta sana mawazo, na kwa kweli migogoro inachangia sana kuwa na stress, yani kuwa na mawazo. Huwezi kumtazama ndugu yako wa damu vizuri, muda wote unamwazia vibaya, unamwazia apate matatizo, unamwazia matatizo yamfike. Mwisho kabisa, kuchagua fani, kuchagua taaluma ya kusomea. Kuna watu waga napata wasiwasi sana, sasa mimi nisomee kitu gani? Umefaulu kidato cha sita, unatakiwa uende chuo, unaweza kuwaza mimi nichague kozi gani? Mara nyingi watu waga wanachagua kozi kulingana na masomo aliyosoma advance au aliyosoma katika chuo cha kati cha diploma au nini, lakini changamoto ndo hizo zinakuwepo kwamba nichague nini? Je, kinachokichagua ni sahihi au sio sahihi? Je, kitaendana na maisha yangu na nini? Japo kuna kuaga na kasumba kama ulevi, unakuta kuna kipindi labda hii inatengenezwa na serikali au na taasisi au na watu ambao wenye uwezo wa kuajiri, wanakuwa labda wanahitaji watu wa taaluma fulani, tunahitaji labda walimu. Kwa hiyo watu wengi wanahamasishwa kusoma ualimu, na ukuta mtu alikuwa na kipaji cha kuwa engineer, engineer wa magari, engineer sijui wa umeme, lakini anaenda kujifunza ualimu ili apate ajira. Kwa hiyo kuna kuaga na stress wakati mwingine, mimi nichague kazi gani ya kufanya, nifanye kazi gani? Kwa hizo pointi ambazo nimezitoa, nadhani nimezitaja, lakini sio nyingi sana, 12 sio nyingi, huenda ziko nyingine hapo. Unaweza kashare na mimi, labda pengine kuna kitabu umekisoma kimeorodhesha stress nyingi sana, sababu za stress nyingi, ni vizuri ukashare na sisi ili tuendelee kubarikiwa wote. Bye, ciao.